Debate hapa ni mambo na Gachagua. Gachagua kwenda nyumbani, Gachagua kukaa ofisini, Raila Odinga kutoka AU, asipate asipate. Tuelezane ukweli. What we are talking here is none other than politics. Siasa. Hakuna uadui na hakuna urafiki. Nikiona unakuja sana na ni rafiki yangu na kunyorosha, sababu haina uadui na haina urafiki, ni siasa. Deputy President Rigathi Gachagua, I saw him yesterday defending himself perfectly, but alikosea kitu moja. Instead of defending his case at parliament, he prosecuted William Ruto. Kila kitu alikuwa anasema, "I learned from my..." So if your boss is a thief na uibe na ushikwe, unajua nimekufunza wizi na mimi niko nyumbani na ukaamuka usiku ukaenda na ukaenda ukashikwa, wewe utabeba jela, my friend. Gachagua, umeshikwa, wacha kuteta William Ruto ni mwizi. Unajua Gachagua made a very lazima tueleze Wakenya ukweli. Hii mambo ya Gachagua ilikuwa inamhusu Gachagua as an individual, haikuwa na President William Ruto, haikuwa na anybody else. That's why hawakusimama na mtu yeyote kwa ile jukwaa. Alikuwa ni yeye na makaratasi yake na judges yake. Anaambiwa ulifanya hivi, anasema hapana, angalieni hiyo video, boss wake anaiba. Anasema mnanifungia nini na boss ndio huyo anaiba. Akaambiwa wewe ndio tumekushika, wewe ndio huko sasa hapa police station, tutaendea huyo wakati wake ikifi na complainer na akikuja hapa aseme William Ruto ameniibia. Hii ni mambo na siasa. Gachagua, let me tell you one thing. Do not, usijaribu kuresign. Enda mpaka mbele. Kwa sababu gani? Umeonekana wewe ndio potential threat ya William Ruto na succession politics. Kalonzo is not. Raila has given in. Uhuru is retired. Wanjigi frustrated. Matiang'i abroad. Sasa mwenye alikuwa amebaki ndio huyu anaitwa nani? Gachagua. Morara ndio huyo, jela ndani leo, kesho nje. Jela ndani leo, kesho nje. Kasmuel ndio huyo, mimi nimeinua mkono. Sasa William Ruto target yake amebakisha mtu moja. Kalonzo aeleweki, hiyo si threat. Hiyo hakuna kazi hapo. Hata nimegusa Gachagua kidogo, kimya, amenyamaza. So hiyo hakuna kazi. So Gachagua ndio alikuwa anaonekana the only person who can do what? Anaweza fanya nini? Anaweza pea William Ruto hard time when it comes to election. Ama namna gani? Because hako na nini? Hako na masses behind him. Mount Kenya walitoka kwa William Ruto off. Kwani wanaland wapi? Wameland kwa Gachagua. So we are talking of get on your marks ya Gachagua 4 million. This is a dangerous fellow. So what do we do? We must crush him now. And you know what? Ndio asiende sana, aende kusimama tena. We are going to impeach him. So tukiimpeach yeye, katiba inasema hawezi simama tena. You see? So angeresign, angekuwa na hiyo chances ya kwenda kuput his house together. So chances ni nini? Angeresign, ameambiwa vitu ni mbili. You either face tribunal, uende nyumbani completely, ama uresign tukukujie uende kamiti. Because the next thing Gachagua angeresign, hangemaliza 10 days outside. Kwanza kijana yake anaambiwa 15 years old boy, Dr. Ichung'wah Gachagua, 600 million ndani kwanza. Senior, well, let me tell you, politics haina huruma.
Mi naona watu hapa wanataka kujaribu Gachagua na Ruto. Ruto anajitengeneza bwana, anajitengeneza afike wapi? 2032 na atengeneza succession politics yake, because hata yeye kuna kitu amefanya ambapo anataka mtu mwenye ata protect yeye akifanya nini, akitoka. Na huyo dynasty wameamua. Kuna watu wawili wamekubali kuungana na William Ruto, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wameungana na Ruto kwa common goal because they had one common enemy, Rigathi Gachagua. Imewakutanisha pamoja. How is Rigathi Gachagua going to survive or do what? Then who is this person? Because Mount Kenya, wacha niwaambie kitu moja. Ruto will not nominate anybody from Mount Kenya. Reason? Gachagua, Ruto asiingie Mount Kenya is na haina faida kwake. Hata akienda kwa Kindiki, akienda kwa Waiguru, aende kwa Ndindi Nyoro, those guys will not vote him again. So it's a wastage. So what do we do? We are going kama sisi watu wa William Ruto tunamwambia wacha Mount Kenya bwana, wameenda. Walienda. Alafu mimi nauliza swali, Kamketa aliuliza, sisi Wakalenjin tulikosea nini Wakikuyu? Wakati wa Moi mapinduzi, wakati wa Ruto mapinduzi, wakati wa Kenyatta mzee alirun smooth mpaka akalala. Moi kukuja 2 years, 2 years mapinduzi, tukanyamaza. Kibaki kuingia, mzee akarun smooth akamaliza. Uhuru kukuja smooth akamaliza. Ruto kuingia 2 years parliament inachomwa. Hapana bwana, hapana, hapana, lazima tuelezane ukweli. You know what? Sisi watu tunataka tuangaliane macho kwa macho.
Macho kwa macho, mundu kumundu.
Sababu gani? Hii vitu tunaambia mlima iko imara, tushaingia. Tushaingia na tumeibomoa. Let me tell you, ile kitu tunayo sasa kama watu wa Western Alliance wametesa Odinga, tumeona kumbe ilikuwa real. Tulikuwa nafikiri ni siasa. Ruto kushika wamemuingilia. Do you know what we are doing? Na ni kwa nini watu wanaangalia hii watu wengine hawatoshi? Because ya pesa wako nayo bwana. Hii watu wako na pesa my friend. Na tusipofanya kitu kwa hii mambo ya pesa, hii watu watatusumbua hapa mbele. So what we are going to do, tumepata mchakato moja mzuri sana. Tumepata wabunge, tumeona kumbe inawezekana. We are going for a referendum. Not to add years for president, but we want to change capital city of the Republic of Kenya. Iende Kisumu. Iende Kisumu. We are going for a referendum. Yes. You know. Yes. You know, let me tell you. You know, lazima tueleze Wakenya ukweli. Hii pesa tunasumbuliwa nayo. Hii pesa Mount Kenya wanasumbua sisi nayo. Si pesa yao. Ni pesa yetu. Ni pesa yetu. Sisi tumetoka Eldoret, Nairobi. Kisumu, Nairobi. Mombasa, Nairobi. Northeastern, Nairobi. Do you know what? If you are earning 10,000 shillings, you are leaving 8,000 in Nairobi. Na umemwachia nani? Kimani. What we are going to do? Sisi wote tumefuata national infrastructure. Tumefuata vitu za serikali zenye zimekuwa station in Nairobi.
Because pesa nyingi ziko Nairobi, because national government imeweka miradi zake zote wapi? Nairobi. State House Nairobi, Parliament Nairobi, Ministry of Health headquarters Nairobi, Military headquarters Nairobi. Because hizo vitu zinafuata capital city, lazima ziwekwe katika mji mkuu. So hii manyumba zinajengwa, tunajengewa ni ya Kimani, ni ya Wanyoike. Mimi nalipia, yeye anaenda Kiambu, analala, anakuja mwisho wa mwezi, wapi pesa yangu bwana? Anauliza Otieno, Otieno anatoa. Anauliza Kiprotich, Kiprotich anatoa. Matatu nikitoka Wangige nikikuja hapa hivi na pande ya Njoroge. Let me tell you one thing. Do you know what? If Kisumu today, na ndio ujue Ruto ameanzisha mchakato ya kupeleka capital city Kisumu. Ameweka Eldoret subsidiary ya Kisumu as capital city because it's going to benefit from the capital ya Kisumu. Yes. Hamwezi kutusumbua sana. Hamwezi kutusumbua sana. Hata sisi tuko na dawa. Ile dawa tumepata ni kupata president sio Mkikuyu, na ambapo ako na nia na njia na uwezo ya kufanya. Kama ameweza, kama kwanza aliweza kuchukua kura yenu yote, ni nini inashinda kutoa Nairobi iende Kisumu? Asante.